Siwezi kuwazungumzia wao, wao watakuwa na ya kwao, watazungumza wao wenyewe, lakini sisi tunachojua tu kwamba timu yetu imefanikiwa kusonga mbele. Wao wanajua kama wamesonga nyuma au wamesonga nyuma.
Sisi malengo yetu ni kufika fainali. Kwa hiyo huwezi kufika fainali bila kufunga timu kubwa ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo na kufunga timu kubwa inahitajika kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajipanga kwa ajili ya kukutana na timu kubwa.
Sisi hatujawahi kusema kwamba tuna target gani. Target yetu sisi tunaposhiriki mashindano ni kushinda ili tuweze kufikia hatua. Ikitokea bahati mbaya katikati kabla ya kufika mwisho, tunashukuru Mungu, tunajipanga tena, kwa sababu tunajua kukua katika mpira ni process. Uwezo ukaanzisha timu leo ikapanda leo ikafanikiwa leo na ikawa na mafanikio. Lakini
Kila siku na tunavyozidi kwenda tunakuwa kimchezo na imani kwamba mafunzo ya mwalimu tangu amefika mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba kuna asilimia kubwa ambazo tumeweza kuzifanyia kazi, lakini bado mwalimu anasema kwamba katika asilimia 100 za kwake bado hatujafika. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ambayo tunatakiwa tufanye ili kuweza kufika katika asilimia 100 ili tuweze kuwa better team.
Mchezo wa leo wa mwisho wa hatua hii ya makundi mmecheza bila mashabiki. Ni experience ya kwanza Simba kufikiria kucheza bila mashabiki. Nataka kusikia kwa maana umekuwa mchezo mgumu kiasi gani kwako kukosa na Simba
Naweza kusema kwamba kwetu sisi mchezo ulikuwa mgumu, japokuwa kwangu mimi nishawahi kucheza bila mashabiki wakati wa corona.
Corona?
Kwa hiyo nadhani kuna wachezaji wengine ndo mara ya kwanza ilikuwa, lakini naweza kusema kwamba kwetu sisi ina ugumu kidogo kwa sababu support ya mashabiki mnapokuwa nyumbani inaleta hamasa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ili ya leo limetokea, tulikuwa hatuna jinsi, lakini naweza kusema kwamba mechi zinazokuja tutakuwa na mashabiki wetu na imani hamasa itakuwa kubwa na itatupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri.
Msimu huu mnajiona wapi kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho ukitoa mbali hii hatua ya robo finali?
Mimi naweza kusema kwamba sisi binafsi wenyewe tuna malengo tumejiwekea. Kwa hiyo ili kuweza kufikia hayo malengo tunatakiwa kufanya kazi kubwa. Na hiyo kazi kubwa inatakiwa kufanyika katika mazoezi, katika viwanja vya mazoezi. Nadhani tunaenda kujipanga vizuri ili kuhakikisha tunafikia malengo yetu.
Mnajiona finali Shomari?
Sisi malengo yetu ni kufika fainali. Kwa hiyo huwezi kufika fainali bila kufunga timu kubwa ambazo zilizokuwepo. Kwa hiyo na kufunga timu kubwa inahitajika kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajipanga kwa ajili ya kukutana na timu kubwa.
Hongera kwa kiwango kizuri.
Shukrani sana.
Kapombe, katika wachezaji ambao umecheza michezo mingi sana ya klabu bingwa barani Afrika, naamini ni mashindano kama 6 hivi umeshiriki, pengine unaweza kuzungumziaje?
Naweza kusema kwamba nimeweza kupata experience kubwa kuweza kucheza mashindano ya kimataifa. Binafsi mimi kila siku najitahidi na najituma ili kuweza kuhakikisha timu yangu inafikisha mafanikio ambayo tumejiwekea au malengo ambayo tumejiwekea. Naweza kusema experience yangu mimi naitumia ili kuweza kuisaidia timu yangu kufikia malengo.
Toka umeanza kucheza mpaka leo kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wameshaondoka, lakini kama takuwa nakumbuka wewe Kapombe na pamoja na Zimbwe bado mko kwenye piki ile ile na inaonekana bado wanaendelea watu kuwatamani, pengine inawamotivate kiasi gani?
Mimi kila siku naweza kusema kwamba binafsi mimi najituma kuhakikisha timu yangu inafanya vizuri. Kwa hiyo naweza kusema mimi binafsi najiweka fiti, najitunza ili kuweza kuhakikisha na naipa timu yangu kile ambacho inachokihitaji.
Kuna wakati wachezaji wadogo ambao walikuwa hawajawahi kucheza mashindano kama haya, nyie kama uzoefu wenu ambao mlikuwa nao mlikuwa mnajaribu kuwaambia kwa kitu gani? Kwa sababu kuonekana kama Simba inajitengeneza na nyie mko ndani ambao mmeweza kuifikisha Simba sehemu kubwa.
Kitu kikubwa ni kuwapa motivation ya kuweza kufanya vizuri na kile ambacho walichokuwa nacho waweze kukionyesha ili kuweza kuisaidia timu yetu.
Shomari, leo mmecheza bila mashabiki, lakini kwa upande mwingine umewafuatilia kwenye televisheni. Maneno gani kwenda kwa
Mimi naweza kusema kwamba nawapa pongezi mashabiki wote na wanachama wote wa Simba walioweza kutufuatilia leo na kutupa support kona yote ya Tanzania. Kikubwa sisi kama wachezaji tulikuwa tunawahitaji sana hapa uwanjani, lakini imetokea kitu kama hicho, lakini tunashukuru sehemu mbalimbali wameweza kutupa support na kile walichokitegemea tumeweza kukifanya.
nafasi nyingi zimepotea, na kupotea kwa nafasi nyingi ni relevant kwamba pia tumetengeneza nafasi nyingi.
Okay, mnakwenda katika hatua ya robo finali sasa. Wana Simba watarajie nini na matarajio yenu nyinyi pia kama viongozi?
Matarajio yetu sisi ni kufika hatua za mbele zaidi, kwa maana kwamba sasa hivi tutakachofanya tukusubiri opponents wetu ambaye Ambaye ikishatoka hiyo draft kwamba nani tunacheza naye, then tujipange kwa ajili ya kupambana nayo, lakini sisi hatuhofii kucheza na timu yote.
Okay, kwa fomu hii sasa mnarejea kwenye ligi kuu lakini pia kwenye mashindano ya FA. Way forward ni nini baada ya hapa, lakini pia matarajio yenu kwenye ligi pamoja na ligi ya kombe la shirikisho?
Yaani sipati mantiki ya swali ulilouliza, lakini kitu kikubwa tu ni kwamba muktadha tulionao sasa kwamba timu yetu imequalify na imeongoza kundi, tunarudi kwenye mashindano ya ndani kwa maana ya FA na ligi. Tutacheza mechi tarehe 26 na tutacheza mechi tarehe 2 au 3, itategemea na shirikisho tutakapopanga. Tumejiandaa kwa ajili ya msimu mzima. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mechi moja moja, lakini kimsingi kwamba ratiba ambayo ilikuwepo mwanzo tungesimamisha timu kwa muda wa wiki moja, alafu ilikuwa isafiri kwenda nje kwa ajili ya kupata muda wa kufanya mazoezi zaidi. Lakini baada ya kuahirishwa utaratibu wa mashindano ya CHAN, kwa hiyo tunarudi tena katika mashindano yetu hapa ndani. Kwa hiyo benchi la ufundi litafanya kazi vizuri kuhakikisha kwamba tunaendelea na programu zetu za hapa.
Shukrani sana.
Mwenyekiti, mmetajwa kwa miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na timu kubwa hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Asanteni sana.
Hii inawapa pressure kwenye kutimiza malengo yenu ambayo mlikuwa mmejiwekea msimu.
Kwa kweli lazima pressure iwepo, kwa maana kwamba ukiwa unategemea upate mafanikio huwezi kurelax. Lazima ufanye jitihada na pressure itazunguka tu. By all means lazima kutakuwa na pressure. Kwa hiyo pressure ilikuwepo, hasa ukizingatia kwamba mechi yetu ya mwanzo tulicheza lakini hatukucheza vizuri, timu ilipata ushindi mwembamba, tukaenda kwenye mechi iliyofuata tukapoteza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa kweli ilikuwa ni gumu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji na benchi la ufundi wamejituma, wote tumeshirikiana, wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba wameweza kuweka mikono yao kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri.
Mmetinga katika hatua ya robo finali mkiwa mnaongoza kundi. Target zinabaki pale pale kuingia nusu finali ama mnaona mnaongeza target sasa kwenda finali na kuchukua?
Sisi hatujawahi kusema kwamba tuna target gani. Target yetu sisi tunaposhiriki mashindano ni kushinda ili tuweze kufikia hatua. Ikitokea bahati mbaya katikati kabla ya kufika mwisho, tunashukuru Mungu, tunajipanga tena, kwa sababu tunajua kukua katika mpira ni process. Uwezo ukaanzisha timu leo ikapanda leo ikafanikiwa leo na ikawa na mafanikio. Lakini pia tunashukuru kwamba washabiki wetu walikuwa very patient na timu, kwa maana kwamba kipindi ambacho kilikuwa ni cha mpito tumekwenda nao na tunaendelea nao, tunashukuru Mungu.
Mtani ameondoshwa kwenye mashindano, ujumbe wote pole ama
Hiyo naomba radhi, siwezi kuwazungumzia wao. Wao watakuwa na ya kwao, watazungumza wao wenyewe, lakini sisi tunachojua tu kwamba timu yetu imefanikiwa kusonga mbele. Wao wanajua kama wamesonga nyuma au wamesonga nini.
hata kuwafariji mwenyekiti, kwa sababu mmekuwepo kwenye michuano ile, naelewa ugumu wake.
Nimesema hapa labda hukuelewa vizuri. Nilichosema kwamba kukuza timu ni process. Kwa maana kwamba unajenga timu leo inakwenda, ikishafika kwenye peak ina drop. Leo hii ukiangalia hata haya mashindano ya Afrika, kuna timu kubwa ambazo zimeshindwa kuendelea kutoka kwenye group stage. Kuna timu kubwa ambazo zimeshindwa kuongoza group. Jana umeona Ahly amefungwa na Orlando Pirates. Kitu ambacho hamna mtu ambaye alitegemea. Lakini mazingira ndio yalikuwepo. Timu siku zote lazima utafanya vizuri kwenye misimu mitatu, minne, mitano, then una drop, unarudi tena. Angalia mfano wa timu za Afrika, angalia timu za Ulaya. Manchester City leo unaiona. Tunazungumzia Real Madrid, unaona ilivyokuwa, Barcelona ilivyokuwa. Sasa hawa mpira ni mchezo wa science. Mpira ni mchezo wa science. Kwa hiyo inabidi kwanza uelewe hiyo science yenyewe ya mpira. Na ndio maana sisi mara nyingi huwa hatupendi kuzungumzia bla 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 bla, hapana. Tunazungumzia reality. Kwa hiyo kama mtu yoyote alikuwa anawaza kitu ambacho ni nje ya utaratibu huo, hiyo ni fikra zake na hatuwezi kukaa katikati yake na fikra zake.
Unazungumziaje mwitikio wa wanasimba katika mchango wa fedha ambayo imetokana na adhabu ambayo mmefungiwa Simba mechi moja na fedha hiyo takriban milioni 96 kwa namna ambapo wanaendelea kuchanga mpaka sasa hivi?
Kwanza wanaendelea vizuri na ndio maana kila siku tunatoa updates kwamba wamechangia kiasi gani. Kwa sababu ni wao wenyewe walioomba kwamba badala ya sisi kukata ticket kuingia uwanjani, sisi tutachangia timu yetu kwenye kulipa hiyo fine. Kwa hiyo sisi hatuna shida, tunalikubali hilo na wanaendelea kuchangia na tutaendelea kushirikiana nao katika mambo mengi. Simba wanachama wamekuwa wakifanya mambo mengi ambayo wanashiriki kwenye ujenzi wa timu yao. Kwa hiyo tunawashukuru sana na wataendelea kufanya hilo na mengine.
Asante.